Mkuu wangu,
Naam, Isaa Besni Mwakilembe. Nimeona bwana, nimeona bwana, nimeona.
umeona nini?
Sasa nilikuwa najaribu maana nilisikia taarifa huko, lakini nimeona sasa hivi nina amani.
Eh, ah,
Nimeona.
nini ulichokiona sasa?
Sasa nilisikia bandari si imebebwa na nikachukua, ila sasa nimejaribu kuangalia kwenye simu yangu.
Eh,
Nimeona bandari bado iko. Kwa hiyo nimefurahi sana, iko.
we achana na maneno ya watu bwana, bandari yetu ipo na inaendelea kufanya kazi.
Sawa, kumbe ni maneno ya watu mtaani.
Maneno ya watu mtaani hayo, bwana asifiwe sana, bandari na iko. Kwa hiyo sasa
Basi Watanzania mmenishinda. Kwa hiyo kumbe mambo ya bandari ni maneno ya watu mtaani kumbe.
hebu tuachane na hayo bwana. Wewe
Kwa hiyo kumbe hamna ukweli wowote, ni magazeti ya udaku.
huku bwana, wewe hebu achana na habari za huku.
Au Mwakilembe ni katuni za Masudi Kipanya.
Hapana, wewe tuachane na hizo kwanza.
Aha.
Wewe huko huko Zaporizhzhia, kwa hiyo hebu kaa kwa kutulia huko bwana.
Aha.
Sasa mimi nataka kuangalia tu huyu mzee wetu Vladimir Putin. Kwa kweli anafanya kazi ya Mungu iliyotukuka sana sana, na basi Mungu aendelee kumuweka
Nani Mungu aendelee kumweka?
Vladimir Putin.
Nani Mungu aendelee kumweka? Rais yu nani?
Rais Rais Vladimir Vlad Wewe umesema rais wa wapi?
Dubai au? Yaani nimekusikia vibaya, umesema kama vile Mungu aendelee kumweka, sema Mungu aendelee kumweka nani? Ile kampuni ya Dubai.
Nimesema Mungu aendelee kumuweka rais wetu Vladimir Vladimirovich Putin.
Okay, sawa sawa. Rais wa wanyonge yule.
Rais wa ehe.
Yule rais hana ujinga ujinga mwingi sana, hana ujinga ujinga. Yaani yeye ni mambo, yaani yeye yuko mbele ya muda Mwakilembe. Hana mambo ya ovyo ovyo sana.
Ehe.
Mwenzako sina amani, amesema amefanyaje Putin?
Putin tumeona juzi hapa amezindua satellite za kuwasaka manyang'au. Yaani kwa sababu najua kuna satellite kama hali ya hewa ni mbaya hawawezi wakaonekana hao manyang'au.
Aha.
Lakini sasa yeye tunaambiwa juzi kazindua satellite hata kuwe na ukungu vipi, yaani maadui wanaonekana vizuri kabisa kabisa, kwa sababu kama ambavyo umekuwa ukisema anayetawala anga la Ukraine sasa hivi ni Urusi ndio lakini sasa wakati mwingine kutakuwa na hali mbaya ya hewa na nini, kwa unakuta hivyo wanashambuliwa na hivi, lakini amezindua satellite ambayo inaonyesha kabisa hata kuwe na mvua kuwe na wingu kiasi gani.
Aha.
Ndicho hicho nitaka sasa we, kwa sababu upo karibu karibia huko, hizi taarifa zikoje?
Aha.
Je, ni zile za kusikika kama za bandari au ni ziko vipi?
Umeona sasa Mwakilembe jinsi watu walivyo na akili.
Ehe,
Hiyo ndio maana halisi ya kuwa kiongozi Mwakilembe. Yaani tunataka viongozi ambao wanafanya, yaani unafanya, yaani serikali inafanya jambo.
eh,
Sio serikali inafanyiwa jambo.
mhm.
Kwa nini Mwakilembe uchumi wa Urusi hujaanguka? Unafahamu kwa nini?
Aha, kwa nini?
Kwa nini Mwakilembe amewekewa vikwazo vya yani the most sanctioned country in the world?
Ehe,
Russia, the most sanctioned country in the world. Ndio nchi ambayo inaongoza kwa kuwekewa vikwazo duniani. Nadhani Urusi, hapo baada hapo nadhani ni Korea Kaskazini, baada hapo kuna Irani, baada hapo kuna Venezuela, kuna Belarus hapo. Lakini Urusi yeye Mwakilembe amewekewa vikwazo vya kila aina, vya kila namna.
eh,
Lakini bado Urusi wana survive.
kwa nini?
Ndio maana ya uongozi. Yaani kuwa kiongozi unatakiwa ufanye wewe na nchi yako, ufanye wewe na nchi yako.
Mhm.
Usubiri kwamba watu watoke nje huko waje wakufanyie, umeshafeli.
Ehe.
Na wasiwasi Mwakilembe, taarifa za bandari zinaniumiza, lakini hata niendelee, maumivu yataisha tu. Kwa kuwa umeniambia bandari ipo, hata nikae kimya, lakini yataisha tu.
Ehe.
Maana nimesikia bandari si imebebwa, kwa hiyo lakini umeniambia hapana, bandari ipo, nikutumie mzigo kutoka huku Zaporizhzhia na kutumia mahindi ya Urusi huku, utapokea kwenye bandari hapo, bandari yetu Bandari yetu ya Dar es Salaam.
Eh. We, we nitumie tu, usijali kabisa.
Nimesema ipo. Tumesema ipo, lakini ipo bandari.
Ipo, ipo.
Sasa taarifa ambazo umenipa za Urusi ni taarifa ambazo nilizisikia mimi mwenyewe.
Eh. Ehe.
Na Mwakilembe, taifa ambayo inaongoza kwa kuwa na military satellite nyingi duniani ni Marekani.
Eh. Mhm.
Kiboko Marekani ambayo ni baba, ndo baba ama ndo babu, ndo baba ama babu wa manyang'au duniani. Sawa? Baba ama babu wa manyang'au wote duniani ni yeye.
Hiyo imenifurahisha babu ama
Yaani babu ama baba wa manyang'au wote duniani.
ni
Manyang'au mpaka kwetu huku, wanapaka, maana huko kwetu pia nasikia huko Tanzania wako manyang'au.
eh.
Sasa baba yao ni yeye Marekani. Yeye ndo babu yao. Sasa huyu babu yao Mwakilembe, kulingana na taarifa za Fire Global Power ambao ni wao wao wenyewe, wamesema kwamba Marekani ndio taifa linaloongoza kwa kuwa na satellite nyingi duniani.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Eh.
Wanazo nadhani kwenye 30,000.
Ehe. Ehe.
30,000 wanazo.
Ndio.
Sawa. Taifa la pili linaloongoza kwa kuwa na satellite nyingi duniani, taifa la pili linaloongoza ni taifa basi la Urusi, ndio linaongoza kwa satellite nyingi duniani.
Mm. Ehe. Mhm.
Sasa juzi juzi kama
Eh.
amezindua nyingine, maana ni kwamba sasa Urusi sasa ameshindikana.
Ehe.
Ameshindikana sio kidogo.
Ndio.
Kwa sababu China peke yake nazo si mia ngapi? Si 400, si 200
Eh.
za kivita. Ila hiyo ya Urusi ni satellite Mwakilembe, hiyo ambayo umeniambia ni satellite ya kiuchunguzi.
Ehe. Ndio.
Hiyo ya Urusi hiyo ni satellite ya kiuchunguzi ambayo inafanya kuzunguka dunia, kuchunguza na kulinda usalama wa Urusi.
Aha. Eh. Eh.
Wako mbele ya muda Mwakilembe, wako mbele ya muda,
Ndio.
wako mbele ya muda wenzetu.
Mhm.
Tofauti na sisi huku tuna mbwela mbwela, huku sisi tuna mbwela mbwela, tunahangaika hangaika tu, ngojera nyingi, wapenzi wasindikizaji.
Eh. Aha.
Urusi hajawekewa vikwazo kwa sababu uchumi wake uko vizuri.
Eh.
Urusi hajawekewa vikwazo kwa sababu uchumi wake unasimamiwa na serikali kwa asilimia kubwa.
Yeah.
Urusi hajawekewa vikwazo kwa sababu makampuni mengi yanashia na Urusi, ni ya Urusi, makampuni mengi ni ya kwake.
Mhm.
Urusi hajawekewa vikwazo maana Urusi ndio anayeamua wananchi wake wale nini, wavae nini, waamkaje, walaleje, nini hawana, nini wanacho.
Kweli.
Urusi ndio anayeamua,
Mhm.
serikali ndio inayoamua, sio mtu binafsi. Kwa sababu Mwakilembe, ukiwaalika hao mnaoita nyie, mnaoita wawekezaji, wao ndio wanawaamulia nyie
Eh. Aha.
kwamba tutoe hiki hiki, tutoe hiki, tutoe. Wao ndio wanaamulia nyie, na siku wakiondoka habari yenu imekwisha.
Na siku akiondoka mmeanguka tayari.
Siku wakiondoka hao wawekezaji ambao mnawakabidhi si vitu gani gani huko Tanzania, habari yenu imekwisha. Sasa kwa sababu lakini ukisimamia mwenyewe Mwakilembe, waende tu,
Eh. Aha. Ndio.
waende. Ndio maana Urusi, Vladimir Putin alijenga uchumi tegemezi alipoingia madarakani 999, akajenga uchumi tegemezi. Amejenga uchumi ambao haumtegemei mjinga yoyote yule, haumtegemei si Marekani, haumtegemei si Mwingereza, haumtegemei si, ni uchumi wake una uchumi tegemezi, kwamba wakiamua kula nyasi wanakula nyasi, alafu na nyinyi hamwezi kujua kama wanakula nyasi ama la, hamwezi kujua, ni siri yao.
Ah. Mm. Eh.
Korea Kaskazini tangu nimeifahamu inapigwa vita tu, inapigwa vita, Korea, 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 Korea inapigwa vita tangu nimeifahamu mimi. Hakuna siku nimeweza kusikia tukio kuhusu Korea. Ni nchi ya matukio, mpaka tusiposikia tunamisi. Tusiposikia matukio kuhusu Korea tunayamisi,
Ah.
sababu ni nchi ya matukio sana, umeona. Lakini hamna mjinga yuko pale, hakuna mwekezaji yuko pale, sio Marekani, sio Mfaransa, so hakuna mtu yupo Korea Kaskazini.
Eh.
Wako wenyewe wanapambania kambi,
Mhm.
wako wanapambania kambi Mwakilembe.
Ndio.
Lazima tujifunze kujitegemea.
Mm.
kama Vladimir Putin anaofanya. Ukijitegemea hamna anayekusumbua.
Kweli.
Unalala usingizi mwelele, unaamka mwelele. Yaani yaani ukiwa mwenyewe hakuna atakaye kusumbua sana. Hutasikia pelepete pelepete nyingi sana kwa sababu unajitegemea.
Mhm.
Lazima uwe huru kiuchumi. Ndio maana John Pombe Magufuli alisema kwamba vita vya kiuchumi ni vita vigumu mno. Sasa nadhani Magufuli alivyosema vita vya kiuchumi ni vita vigumu mno, muniombe.
Eh. Mhm.
Nadhani viongozi wetu wa sasa wameshindwa hivyo vita vya kiuchumi.
Eh.
Unaposikia si bandari ya Mogadishu imeuzwa, fahamu kwamba viongozi wetu wameshindwa vita vya kiuchumi. Wamekubali matokeo, wamekubali yaishe.
Ehe.
Sasa Vladimir Putin yeye sio hivyo, anakuja kumaliza zama.
Eh. Ehe.
Niliwaambia watu siku moja kwamba lazima wamuige, muigeni huyu, muigeni huyo bwana. Najua hawawezi kuiga, lakini muigeni huyo bwana.
Mm. Mm.
Mkitaka mnataka maisha, muigeni. Niwaambie Mwakilembe, tuliongea hapa hapa IBM Channel.
Yes.
Muigeni huyu bwana.
Ehe.
Muigeni huyu bwana atawasaidia.
Eh.
Fuateni nyayo zake. Mtaona mtavuna mema. Fuateni nyayo zake.
Eh.
Simaanishi tuvamie Kongo, igeni yale mazuri yake.
Mhm.
Sio, umeelewa? Sababu Putin anamaliza zama za utapeli.
Ndio.
Kama Putin anamaliza zama za utapeli. Nasikia huko nyumbani huko tayari mshatapeliwa Mwakilembe.
Nani ametutapeli huku wewe na wewe?
Kama Putin anamaliza zama za utapeli, sawa?
Eh. Ehe.
Tumwige yeye, anakomesha uhasama, anakomesha unyonyaji.
Sawa.
Huyu ni Putin, anakomesha uhuni, anakomesha watu. Nikajua mnafuata, nikajua huko nyumbani mwenyewe ambao mko huko nyumbani, kumbe mnafuata mkumbo, kumbe mnatapeliwa tena. Miaka 100 ya nini Mwakilembe?
Mhm. Mhm.
Sasa Mwakilembe tuachane na hayo.
Eh.
Huko Urusi lazima Putin angeongeza tu satellite, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi ambapo yaani kitu kama satellite zinahitajika zaidi
Mm. Mhm.
kwenye upande wa vita. Hawezi pigana vita kama una satellite za kivita.
Eh.
Unapiganaje vita na wewe una satellite hauna?
Mhm. Mhm.
Na tunakuwa ni mchawi wewe sasa. Unapigana vita kichawi, kimenomeno.
Na hapo sasa.
Ndio maana Korea Kaskazini alirusha kwake juu.
Eh.
Ndio maana Irani karusha kwake juu. Ndio maana China anarusha kwake juu. Ndio maana Urusi naye anarusha kwake juu.
Mhm.
Mwakilembe zipo nyingi zinazunguka dunia.
Mhm.
Sio, umeelewa? Zipo nyingi. Sasa unaingia na wewe unajifanya tunaona unajiita nchi, hata satellite ya kuchunguza mwenendo wa wanyama huna. Achana binadamu. Satellite tu ya kuchunguza mwenendo wa wanyama.
Eh,
Mambo ya moto.
hayo lakini ni matusi hayo.
Mambo ya nisikilize Mwakilembe, nisikilize kwanza.
Eh.
Nimesema katika nchi inayojitambua,
Ehe.
lazima uwe na satellite nyingi zinazoeleweka.
Ehe.
Una invest tu. Sema kwa sababu mataifa yetu wamejaa rushwa wakubwa, ndio maana tunaona kama ni maskini, lakini sio maskini.
Eh.
Tusingekuwa na rushwa wakubwa Mwakilembe, una invest tu bilioni 500 hapo, 600, 700, 800, trilioni 1, trilioni 2, 3, 4, 5.
Eh.
Sawa. Sasa Mwakilembe, unaona kuna nchi iko huko huko nyumbani kwetu huko Afrika, nchi ipo haina hata satellite ya kufuatilia mienendo ya moto wa polini, hamna.
Eh.
Nasikia Kilimanjaro imeungua. Mwakilembe, huko uliko kuna usalama
Haya, huku ni salama kabisa, amani amani kama mbinguni.
kama asemavyo Santiago.
Eh, kama asemavyo Santiago, huku hakuna shida kabisa yani.
Ndugu yetu Hussein Madebe, dereva bajaji Dar es Salaam Kawe, yupo salama
Eh, naye yuko salama kabisa, naye kule ananiambia ni amani amani, kwa sababu sasa kijiweni pale wakikaa anasema ni mpira, ukiisha mpira wanarudi kwenye vita vya Urusi na Ukraine, alafu yeye pale ndo anawaambia sasa ukweli wote.
hapo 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 hapo.
Eh,
Mwakilembe, umesikia bwawa limelipuliwa huko?
eh, eh, ndiyo.
Umesikia taarifa hizo? Bwawa limelipuliwa. Sasa
Eh,
Marekani analalamika
analalamikia nini?
bwawa limelipuliwa. Sasa najiuliza la kwake.
Marekani ni mnafiki yule.
Nasikia na Ufaransa analalamika bwawa Najiuliza hilo bwawa ambalo limelipuliwa huko Ukraine huko sijui Arson huko ni la Ufaransa.
Eh. Na yeye huyo jamaa yako si mnafiki sana huyo kijana aliyeoa bibi huyo.
Ninasikia na huko Tanzania mnalalamika vile vile Mwakilembe. Najiuliza mnalalamika nini?
Ah, huku Tanzania sisi tunalalamika nini? Wewe achana na sisi bwana.
Sasa kama bwawa limelipuliwa la Ukraine, bwawa kubwa kabisa tegemezi la umeme, sawa?
Mm. Eh. Eh. Eh.
Wanalalamika nini wakati wao walilipua bomba la gesi la Urusi?
Ehe.
Wanalalamika nini tena yote mawili?
Ehe.
Wanalalamika nini? Wanalalamika kwa sababu wao wenyewe ndo waliosababisha wakalipua, wakafanya uhuni mpaka mabomba ya gesi ya Urusi yanayopita Ukraine wakayafanyia figisu.
Ehe. Ndio.
Wanalalamika nini Mwakilembe?
Ndio.
Wanalalamika nini kwa sababu wao wenyewe wanaua raia hapo Belgorod katika majimbo ya mtu. Wanalalamika nini?
Kweli.
Nimesikia napiga ukunga, na ndio maana kama unavyoniambia, kama kweli Vladimir Putin amezindua satellite mpya, kama kazindua satellite mpya Mwakilembe, nasema hivi, kazi wanayo.
Mhm. Eh. Eh. Ehe.
Imbombo ngafi, imbombo ngafu. Imbombo ngafu indama jali mwenda, kama wasemavyo Wagogo, kwamba mambo yamekuwa ni magumu zaidi.
Eh. Mhm.
Mwakilembe, satellite za kivita ni za msingi sana katika ulimwengu wa sasa, kwa sababu hayo mavifaru wenyewe ambayo yameenda huko wanatumia satellite,
Kweli. Eh. Ndio.
ndege za kivita wanatumia satellite,
Eh.
mabomu na makombora ya masafa marefu yanatumia satellite Mwakilembe.
Mhm.
Jambo lolote lile, drones hizi pia zinatumia satellite Mwakilembe.
Eh.
Mifumo ya ulinzi yote unaifahamu wewe yatumia satellite Mwakilembe.
Ah. Aha.
Mawasiliano yoyote yale vitani yatumia satellite, ndugu yangu Mwakilembe.
Aha.
Nimekumbuka mwaka 1944
Eh.
Uingereza alipogundua radio call,
Mhm.
ndio kawa mwanzo yeye kumdhibiti Adolf Alois Hitler baada ya kugundua radio calls.
Ndio. Eh.
Radio calls Mwakilembe zimegunduliwa mwaka
Mhm.
1944 kipindi cha vita vya pili vya dunia.
Mm.
Nimekumbuka zamani sana.
Mhm.
Kama Vladimir Putin amepandisha mzigo mwingine angani, basi tunamwambia Mwenyezi Mungu amlinde, aendelee kutunyoshea manyang'au.
Eh. Aha.
Mwakilembe, katika ulimwengu wa sasa utakuwa na vitu viwili, namalizia vitu hivi viwili.
Eh.
Cha kwanza uwe na uchumi, cha pili uwe na jeshi bora duniani. Usipokuwa hivyo utapigwa kama mbwa koko. Mwakilembe, mimi yangu ni hayo, sina mengi sana, mengine ni mengineyo.
Hmm.
Wasalimie vijana wa Msoga, waambie kwamba wailinde nchi yao, wasiwakabidhi wauni na matapeli.
Eh. Haya, nashukuru bwana.
Haya haya.